Maadhimisho ya siku hii ya sheria yanayofanyika katika pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muhimu sana na ina uzito mkubwa sana katika kalenda ya sherehe za matukio ya kitaifa. Haya ni maadhimisho ya 9 kama ilivyobainishwa kabla yangu tangu yaanzishwe hapa Zanzibar. Maadhimisho hayo yamekuwa yakifanyika katika mwezi wa Februari kwa ajili ya ufunguzi wa mwaka mpya wa mahakama. Hivi sasa, kadri umuhimu wa maadhimisho haya unavyozidi kuonekana, siku za kufanya maadhimisho nazo zimebadilika, zimeongezeka kwa hakika. Naamini kwamba muda uliotengwa hivi sasa unatoa nafasi nzuri kwa wananchi kupata elimu ya sheria pamoja na kufaidika na maonesho mnayoyafanya. Wanapata mambo mawili kwa wakati mmoja, elimu ya sheria na maonesho. Maonesho jambo kubwa, maana mnajitangaza yale mnayoyafanya na yale ambayo mnataka watu wayajue. Na kupongezeni sana kwa ubunifu huu kuanzisha programu maalum ya kwenda kwa wananchi hasa vijijini kwa ajili ya kuwapa elimu ya kujua haki zao za kikatiba na kisheria. Jambo hili linanipa moyo sana nikijua kwamba hii ni njia sahihi kabisa ya kuwasaidia wananchi wetu kujua sheria na kutambua haki zao na wajibu wao kadhalika. Taaluma ya sheria ni ngumu na ina mambo mengi ya kuzingatia na kujifunza. Hata kwa wananchi wenye kiwango kikubwa cha elimu wanajua hivyo. Vile vile msamiati wake ni mgumu wa sheria. Jambo moja linaweza kuwa na tafsiri zaidi ya moja, kinyume na fani nyingine, tafsiri iko moja kwa moja. Kwa hivyo kuwepo kwa programu kama hizo ni muhimu katika kuimarisha ufahamu wa sheria ili kupunguza vitendo vya uvunjaji wa sheria, kwa sababu inawezekana kwamba wananchi wengine hutenda makosa kwa sababu hawaelewi sheria. Umeamua mchukue nafasi hii ya kufanya maonesho kuwaeleza wengine ili wapate mwamko wa kutosha. Na tukifanya hivyo, basi tunawapa wananchi mwamko wa kisheria, kwani ni njia mojawapo ya kukuza demokrasi na utawala bora hapa kwetu na kwingineko duniani. Ndugu wananchi, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu isemayo dumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Bila ya shaka kauli mbiu hii ni nzuri na inakwenda sambamba na tukio muhimu la nchi yetu la kufanyika uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa mwaka 2020. Wananchi watapata fursa nyingine ya kuwachagua viongozi watakaoiongoza nchi yetu katika ngazi mbalimbali hapa Zanzibar na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia baadaye mwaka huu. Kauli mbiu hii bila shaka imelenga katika kuwakumbusha wananchi na mapema kwamba tunakabiliwa na uchaguzi mkuu mwaka wa 2020. Ili uchaguzi huo uweze kufanyika kwa salama na amani, sote tunapaswa tuzingatie na tuzifuate sheria zinazoendesha utaratibu mzima wa uchaguzi tangu hatua ya maandalizi, uandikishaji, wakati ukifika kufanya kampeni, wakati wa kupiga kura na hatimaye kufanya maandalizi ya kutangaza matokeo. Kwa kila hatua tunapaswa tuilinde na tuidumishe amani. Ni lazima tuzifuate sheria na taratibu zilizowekwa katika taasisi zenye jukumu la kusimamia na kuanzisha na kuendesha zoezi hilo katika kulipa kipaumbele swala zima la amani na utulivu.